Mimi ni mwenyeji katika manispaa hii ya Kinondoni, maana kwa mujibu wa sheria ninayo wajibu na jukumu la kimsingi la kisheria la kuhakikisha naisimamia manispaa yetu ya Kinondoni. Kwa hivyo mafanikio na changamoto na pengine kama kuna failure zozote, maana yake na sisi tunahusika moja kwa moja, kwa sababu kila siku tuko hapa kusimamia na kuhakikisha manispaa yetu inaenda vizuri. Lakini katika kipindi cha miaka miwili na nusu hivi niko kwenye wilaya hii ya Kinondoni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utakuwa shahidi. Binafsi najivunia mafanikio makubwa yanayopatikana katika manispaa yetu ya Kinondoni. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Na haya mafanikio yapo kwenye kila sekta. Sekta ya elimu, mafanikio ni makubwa. Juzi niliwasilisha taarifa ya ilani ya utekelezaji ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka 4. Manispaa yetu ya Kinondoni kati ya bilioni 234 hivi walizokusanya katika kuanzia mwaka 2021, 22 mpaka sasa hivi, kwenye sekta ya elimu tu peke yake wamepeleka shilingi bilioni 39. Ni mafanikio makubwa sana. Lakini hata ukusanyaji wa mapato tumeona ukiongezeka siku hadi siku. Miaka mitatu iliyopita walitoka kwenye kukusanya bilioni 47, leo hii wanakusanya shilingi bilioni 74. Ni mafanikio makubwa sana. Kwenye sekta ya afya pia tuna mafanikio mengi sana ambayo manispaa yetu wameendelea kuitekeleza. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza manispaa yetu ya Kinondoni. Wakati huo niendelee kutoa rai, niendelee kuisisitiza madiwani mliokuwa hapa, na nina imani wengi mtarudi au wote kabisa mtarudi kwa kazi nzuri hii ambayo mmeifanya, na mimi nawaombea. Lakini wote mtakaporudi, basi tuendelee kufanya kazi zaidi na zaidi kuhakikisha mapato yanapanda zaidi, kwa sababu fursa hizo zipo, na kutengeneza miradi mingi ya kimkakati ambayo itatengeneza ajira, itatengeneza mapato na itakuza uchumi wa sisi hapa watu wa Kinondoni. Na sina mashaka kwa timu hii ya dada yetu Hanifa Suleiman Hamza na wasaidizi wake wote wanafanya kazi nzuri sana, na hongereni sana. Na kwa kuhitimisha, nikushukuru Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa kutenga muda na kuja kujumuika na sisi siku ya leo. Nafahamu ratiba yako ilivyokuwa ngumu, majukumu ni mengi sana, lakini kwa sababu ya upendo unatupenda sana sisi watu wa Kinondoni, lakini pia kwa sababu unataka tuendelee kukua vizuri zaidi, umeweza kujumuika na sisi hapa. Tunakushukuru sana na karibu sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.